Mume wangu, hivi una shida gani wewe eh? Haya sasa ungekuwa umempiga pengo ile mzee watu ukamuua.
Yaani ungeniacha nimalize shughuli mimi. Tuache na masuala kibongo ya kipumbavu rafiki yangu. Mtoto mwenyewe ndio yule yule nilikopo naye mimi.
Nisikilize kwanza. Tafadhali naomba unisikilize. Najua una maumivu na mimi pia nina maumivu kwa sababu ile Joy pia ni mtoto wangu, sio mtoto wako peke yako. Hebu jaribu kujifikiria hata mara mbili eh? Sasa hivi ungekuwa umempiga yule panga mzee watu amekufa, serikali ingekuacha? Wewe unafikiri serikali inajua uchawi?
Hivyo Mama Joy alichofanya kile yule mzee umeona kitu sahihi sana eh? Hivyo mtoto wangu mimi nampenda ndio yule yule anamchukua yule mzee. Yule mzee ndo kamuua mwanangu.
Nisikilize mume wangu, hakimu wa kweli ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani kama kweli hiki kilichotokea ni yeye ndo amefanya, basi atalipwa na Mwenyezi Mungu. Na usije ukasubutu hata siku moja kunyanyua mkono wako kwenda kumzuru binadamu mwenzio. Mwanangu nimemzika juzi, na wewe leo unataka uende ukafungwe kweli? Unataka mimi niishi vipi lakini eh?
Hebu niachie dakika moja kwanza nikamuonyeshe yule mzee. Mimi nakwambia niachie dakika moja tu. Dakika moja tu nikampiga tatu panga la kichwa kwanza.
Nisikilize
Mimi naomba kiasi gani kuhusu mwanangu unajua hilo?
mume wangu, yaani haya maumivu unayopata wewe ndio ninayopata mimi.
Zinde, una shida gani ndugu yangu?
Sijakuelewa bado Bigi, una maana gani?
Na kuona unazurura zurura tu mtaani. Halafu kabisa unajua nyumbani kwenu kuna matatizo. Brother, uko serious kweli? Ina maana hujui kilichotokea kaka?
Kaka, hem nisikilize kwanza. Yaani nazurula ni kivipi? Mimi nipo mtaani yeye nakula kula round, yani shida nini? Yani sijaelewa bado, yani unamaanisha nini?
Zinde ndugu yangu, unajua kila kinachoendelea nyumbani kwenu Zinde. Wewe sio kuacha watu wamejaa nyumbani kwenu mpaka dakika hii. Wewe uko huko barabarani unazurura kaka. Sio sawa unavyofanya. Una shida gani ndugu yangu?
Bigi, hebu nielezee, mimi sina shida, pengine wewe ndio una shida. Mimi nina matatizo gani? Yaani shida ni nini?
Kwa hiyo ina maana wewe hujui kinachoendelea nyumbani kwenu. Eh? Hujui kama mkeo na mtoto wameshafariki. Unazurura ndugu yangu sasa hivi kweli? Wewe ni wa kuzurura hapa sasa hivi nyumbani kwenu umeacha matatizo. Uko serious kweli brother?
Mke wangu na mwanangu wamefariki?
Ina maana wewe hujui?
Vipi mjomba?
Yaani mjomba, nimeota ndoto ambayo sio nzuri kabisa. Na hii ndoto inamaanisha bado tuna vita kubwa sana mbele yetu.
Ndoto gani?
Nitakwambia tu mjomba.
Mjomba, unajua ushaanza kunichanganya tayari. Alafu unavyoniambia hivyo kwamba utaniambia ndo kabisa, unazidi kunipa mawazo.
Wewe usio na wasiwasi mjomba, nitakwambia.
Nairobi ndo naibu.
Ndio kuangalia mpaka unaona aibu kwa nini?
Naangalia sana.
Ama napenda tu nikiwa nakuangalia, nikiwa nakuona hivi una furaha, basi mimi na enjoy.
Kweli.
Alafu jana umeniuzi sana.
Umeniambia anakuja, anakuja, mwisho wa siku uko wapi?
Jana mimi nilikuwa nafua.
Mbona hujaniambia kama ulikuwa unafua?
Nimesahau, nisamehe tu kweli.
Eti? Ya, sijali. Niambie.
Oh, mtekei.
Niambie sasa.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Na surprise yako.
Surprise yangu. Kweli? Nini hicho?
Sijui nikwambie, sijui nisikwambie. Lakini nzuri, natumaini utaipenda.
Sasa uniambie, si umeniita kwa sababu ya hilo swala. Niambie basi tufurahi wote.
Basi sawa.
Niambie bwana. Niambie mama.
Nakwambia Abi,
Ndio.
unatarajia kuitwa baba, namaanisha na ujauzito wako.
Hebu ngoja kwanza.
Abi, shida nini?
Oe Keila.
Be?
Kichwa chako kinafanya kazi vizuri?
Ndiyo, kwa nini?
Sasa wewe nishangaza wewe. Una mimba?
Ndiyo na mimba.
Mimba yangu.
Ndiyo.
Alikwambia kwamba mimi nataka kuitwa baba nani? Kwanza swali lingine jepesi. Wewe unashikaje mimba kitoto toto namna hiyo? Yaani unabebaje mimba tu kienyeji yenyeji tu tayari una mimba au mimba? Yaani mimba inakujaje kujaje mimba?
Kwa Abi, wewe unategemea nifanyaje? Ndio ishaingia. Kwa nifanyaje?
Keila, mimi sio mtoto mdogo kama unavyonichukulia, sawa? Mimi sio mtoto mdogo. Hiyo mimba mimi sio ya kwangu.
Sasa nani Abi?
Mtafute mwenye mimba wewe mpelekee.
Mwenye mimba ni wewe, ndio maana nimekuletea. Mimba ni ya kwako. Ndio maana nimekuletea
Mimba ya kwangu alikwambia mimi nataka kuwa baba nani? Yaani nakwambia mimi sasa hivi nataka kuanza kutengeneza kijiji cha watoto nani? Hivi kuna siku hata moja tumekaa mimi na wewe tukajadiliana kwamba tuzae, uwe na mimba, ubebe mimba.
wewe.
Unashikaje mimba? Yaani kienyeji tu unashika mimba, mtoto wa kike mimba imeingia. Wewe unashikaje mimba?
Yaani wewe Abi unachokiongea unakisikia ama? Eh?
Acha kunichanganya, Keila, acha kunivuruga.
Nisikuchanganye kivipi wakati nakwambia ukweli? Mimi na ujauzito wako.
Mimba sio ya kwangu.
Sasa ya nani?
Mtafute mwenye mimba yake.
Mwenye mimba ni wewe, ndio maana nimekuletea wewe.
Mimba sio yangu. Sawa? Sikiliza nikwambie wewe. Wewe acha kunichanganya, sawa? Usinizoee vibaya. Unanielewa eh? Hiyo mimba sio ya kwangu. Nakwambia unielewe, hiyo mimba sio ya kwangu. Mtafute mwenye mimba yake, mpelekee. Mimi sio mjinga. Wewe umekulupua mimba lako huko umebeba, umeona hakuna wa kumpelekea, nimpelekee Abi. Huo ujinga mimi sifanyi. Sawa? Huo pumbavu mimi sifanyi kabisa. Kama kuna mambo mengine ya kuzungumza mimi na wewe tuzungumze. Habari ya mimba hapa usilete mimba.
Babu. Ah, babu umekuja saa ngapi baba? Ah, umefika fikaje? Maana sija kuona. Nasikia tu umefika umechumaa. Babu. Karibu babu. Karibu mjukuu wangu.
We mzee, leo nimekuja kistaarabu sana. Sitakuja tena kama nilivyokuja leo. Na lengo la kuja mimi hapa mzee wangu ni kukupa onyo. Hebu fungia ile mifugo yako.
Mifugo? Mifugo gani tena?
Narudia tena kwa mara ya pili mzee. Fungia ile mifugo yako.
Mifugo gani tena babu? Maana mimi hapa sina mbuzi, sina kondoo, sina ng'ombe. Mifugo gani?
Fungia ile mifugo yako bwana wewe.
Mizukule? Ah, babu vipi bwana? Mbona unakuja mimi sikuelewi mizukule gani unakuwa na mimi?
Hivi wewe mzee, hebu kwa nikuulize kitu kimoja. Hivi unapata faida gani ya kukaa na vitu ambavyo mnajua kabisa mnavitesa, mwisho wa siku mnakosa huduma ya kuvihudumia? Sasa basi, leo kama nimejua mimi, kesho mtaa mzima huu utajua kitu ambacho mnafanya nyinyi.
Nakwambia kistaarabu kabisa. Watu tunashindwa kukaa kwa amani kwenye nyumba zetu. Tusiweke vipolo, hatuvikuti asubuhi. Tusiweke unga, hatuukuti asubuhi. Sasa basi, nakwambia kitu kimoja mzee wangu. Hivi vitu mnavyovifanya, mimi nitaweka hadharani, kila mtu atajua. Afu nyinyi ndio wazee wapuuzi, mnaua watoto wenu, mnaua ndugu zenu, afu dakika mwisho mnakosa misaada huko, mnaanza kusumbua tu mtaani. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Mtoto huyu anafikia kiwango cha kunifokea mimi huyu? Hey, anjui. Sasa moto unawaka.
Zinda.
Ndio kaka.
Zinda. Yaani kwenye nyumba nikiangalia hapa ase, kuna mambo makubwa sana.
Kweli?
Yaani kuna mambo mazito humu ndani. Na usipokuwa makini utaondoka.
Sasa mtaalamu, unajua mimi mpaka nimekufuata wewe maana yake tudhibiti haya mambo. Unanisaidiaje?
Na ndio maana nimekuja. Kudhibiti haya mambo sio tatizo. Tatizo ni wewe mwenyewe. Hapa sasa, ili tudhibiti, inatakiwa kafara ya ng'ombe. Sio, nielewa? Kama itashindikana kupatikana ng'ombe, basi itatakiwa kupatikana kafara ya mbuzi. Na mbuzi wenyewe sio mmoja, wawe wawili au watatu.
Ndugu yangu, sikia nikwambie. Mimi mwenyewe Lungunjai hapa sielewi, yani sina kitu. Sasa unaponiambia masuala ya ng'ombe, mbuzi, mimi natoa wapi mimi hela kununua mbuzi au ng'ombe sasa hivi?
Zinda, mimi ninachokwambia ni sahihi, kwa sababu kilichokuwepo humu ni kizito. Kuna vitu vizito.
Mjomba. Nini hiki mjomba?
Sikia mjomba, nikwambie. Kutokana na mauzauza ambayo yanaendelea humu ndani, mimi nikaona sio mbaya nimlete mtaalamu huyo aje kudhibiti haya mambo. Naomba unisamee sana mjomba.
Sasa mjomba, mbona unapenda kufanya vitu bila kunishirikisha? Tulishakaa kukubaliana kabisa. Mambo yote yanayoendelea humu ndani niachie mimi. Sasa leo naenda kumleta mganga. Wa nini sasa?
Na lengo langu lilikuwa ni zuri tu kumaliza tu mambo ambayo yanaendelea humu ndani mjomba.
Yeah, tupo kwa ajili ya kumaliza tu, tunamaliza.
Oya, sikia mwanangu. Hebu wewe nenda tu. Wewe nenda baba.
Zinde. Vipi? Mtoto mdogo anakushikia akili wewe mtu mzima? Sio kweli bwana.
Sikia ndugu yangu. Wewe nenda afu mimi nitakutafuta.
Kwa hiyo sasa ile ya usumbufu
Mjomba, hebu mwambie mtu wako aende bwana.
Nimeshakwambia nitakutafuta kaka.
Sasa mjomba, hiki nini unafanya mjomba? Na huyu mtaalamu mwenyewe nimesikia hapa sijui anakuambia masuala ya kafara ya mbuzi. Na mimi ninavyomuona tu hamna lolote. Hao wote ndo wale wale mjomba.
Kama nilivyokueleza mjomba, mimi sikuwa na lengo baya. Lengo langu ni kudhibiti haya mambo ya ajabu ambayo yanaendelea humu ndani mjomba, wala sio lingine.
Hebu ukiwa unafanya kitu basi jaribu kunishirikisha.
Sawa, mimi nimekuelewa mjomba. Sitofanya tena hili.
Mwambie ndugu yangu.
Safi ndugu yangu.
Mambo yanaenda.
Tupo.
Sijakuona juzi jana. Leo mshikaji kaenda wapi tena?
Na harakati tu ndugu yangu.
Au sio? Jana ile mpaka nikakupigia simu, nikamwambia tuonane. Kuna story moja ngoja nataka nikupe. Story yenyewe unajua ni ya kipumbavu sana.
Story gani?
Yaani ni ujinga. Yaani mimi kwanza jana nilicheka peke yangu. Nikasema ngoja nimshirikishe na ndugu yangu kwanza tucheke wote. Maana ni vitu vya kipumbavu kabisa. Bwana, nimekutana na mjinga mmoja. Aliniita jana mapema tu. Wewe unataka tuonane? Kama kuna issue gani? Oh, na surprise nataka tu tuonane. Ambia poa. Kaenda kuonana naye. Sasa ujinga alioenda kunieleza. Ananiambia eti ana mimba yangu.
Mimba yako wewe?
Eh. Sasa ndugu yangu usawa huu anakuja kuniambia na mimba yangu. Anachukulia mimi mshamba mjinga. Eh, kaenda kuligongo mimba huko, kakosa kumpa, aje aniletee mimi. Mimba yako kilaini.
Kwanza yupi sasa unaozungumzia wewe? Huyu Keila au Asha sijui. Sijui Aisha sijui yule.
Ah, bora hata umemjua mapema huyo huyo Keila huyo mtoto mjinga mjinga yule. Keila huyo ndo kaja na story, kaja na kituko hicho mwaka huu.
Mbona mazito kama ndo huyu?
Na mazito wapi? Mimi nishamaliza wewe, kuna uzito hapo. Sasa kuna uzito gani wakati mimi nishamaliza naye?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo ndugu yangu?
Eh.
Yule mtoto baba yake ni mshirikina vibaya na anaogopewa sana.
Ah.
Mshirikina kweli ndugu yangu ninavyokuambia.
Kweli?
Ah, ila sijui. Sawa. Lakini uhakika ile mimba ya kwako au kakusingizia?
Sio yangu, ndio maana mimi nimemkazia. Mimi namwambia hiyo mimba sio yangu. Nimemwacha analia jana pale. Oh, mimba ya kwako, nataka nimpelekee nani? Sijui wewe ndio muhusika, si nini? Ah, nimemwakia, nimemwamshia vibaya mno.
Ah.
Yeye mwacha alafu mshamba tu. Yaani alivyo mtoto wake na huyo mzee wake na watakuwa washamba tu vile vile. Hawezi kunibabaisha lolote. Uchawi hauendi kwa mentali mwanangu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nimemkatalia katu katu. Yaani nimekataa kabisa ile mimba mimi sio ya kwangu. Nimwambia akatafute mwenye mimba yake, amkabidhi mimba yake waendelee na maisha. Sherehe.
Si vijana.
Ehe. Mimi habari za kipumbavu pumbavu sasa hivi umri huu rafiki yangu. Maisha yenyewe bado ananisumbua, afu nianze sasa hivi kuwa baba eti unabeba pampasi unaleta nyumbani sijui mimi nafanya hizo biashara mwanangu. Eh? Mimi mwenyewe naishi kama ndege, leo nalala huku, kesho nalala huku. Sieleweki.
Ah.
Mimi naweza kunipagaisha.
Mpaka hapo ndugu yangu.
Ah, nimemtoa mbio mwendo wa ngili mkia juu kinyeo nje. Kudadadeka. Kaambia hiyo mimba peleka kwa mwenye nayo. Mimi acha kunipagawisha hata kidogo. Mtoto nimwacha analia machozi kudadeki mpaka anataka kuzimia, mimi nikatembea sana. Achana naye.
Hapo ndugu yangu mimi sina cha kukushauri.
Sasa yule mimi naweka pembeni, nachukua Asha ngoma, mambo yanaendelea kama kawaida yangu.
Kaka pale umejichanganya.
Sijawahi kuogopa uchawi damu yangu. Mimi nakwambia sijawahi kuogopa uchawi.
Umejichanganya pale. Kaka umejichanganya pale.
Hamna kitu kama hicho.
Ah, tupo.
Uchawi hauendi kwa mentali.
Mwembe huu utasema.
Mimi mwenyewe ni rafiki yangu uchawi wewe. Uchawi. Afu imani za kuogopa ogopa watu, unakuta uchawi wenyewe hana. Hapo anajitengenezea jina mimi mchawi mchawi.
Imani.
Mchawi anajitangazaga bana, apeleke upumbavu wake.
Keila, we Keila. Njoo mara moja, nataka kutoka. Mama, nataka kutoka. Una chochote? Maanake nikitoka saizi kurudi jioni babako kama unavyojua. Eh? Sasa mbona unaitikia kwa kichwa? Unaumwa? Mbona uko sawa leo? Kuna nini mwanangu?
Baba, mimi naumwa.
Unaumwa? Unaumwa nini mwanangu? Kama unaumwa sema nikupeleke hospitali. Na kule madokta wote mimi wako hapa. Kama unaumwa sema nikupeleke hospitali mama, utibiwe. Ukiwa mzima mimi ndo napata furaha mwanangu. Mtoto mwenyewe ndo mmoja tu. Sasa ukiumwa mimi si wewe nitaumia. Nini mwanangu unachoumwa? Niambie babako.
Lakini baba, nikikwambia hutanipiga.
Anapigwa mtu aliyokuwa anaumwa? Yaani wewe mwenyewe toka fikiria, toka umezaliwa, toka unapata akili, umewahi kuona hata siku moja nimekupiga mwanangu? Sijawahi kukupiga mwanangu. Napenda sana kujua mwanangu uwe salama kabisa.
Lakini baba, naomba nisamehe.
Una nini?
Na mimba.
Una mimba? Sasa mwali ugonjwa mwanangu. Mimba si furaha tu. Mwanzo nataka wajukuu. Sasa mtoto wangu kumbe amekuwa bwana mpaka una mimba. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kama anapatikana wajukuu ndani kuna kwa yeke yeke. Huyu anashika ndevu, kanashika kifaa, babu babu. Sasa tunaona una mimba mama, mimi nichukie, mimi siwezi kuchukia. Mimba ni ya nani?
Hapo baba, sasa ndo kwenye tatizo.
Tatizo la nini?
Amekataa.
Nimekataa mimba ya mtoto, mtoto wa banda. Mtoto wa banda anachua mimba afu mtu anasubutu kukata. Nani huyo mwenye nguvu kama hiyo? Kukataa mimba ya mwanangu. Nani?
Abi.
Eh?
Abi.
Abi yule mwenye ndevu ameikataa mimba. Basi mama limeisha.